Sehemu ya 13 ya riwaya yetu ya Kikosi cha Pili, ikiwa ni msimu wa kwanza. Tuendelee pale tulipoishia. Aliyeingia kusaidia mapambano kwa kutaka sifa akaanza mbwembwe za kurusha ngumi mfululizo, ila zote zikatua kwa mikono imara ya Zedi. Zedi alijiweka kimkakati, maana alikuwa anapambana na watu wawili hatari, hivyo kosa moja lingelimpa tiketi ya kifo. Akaanza kupambana na wale wababe, lakini hakufua dafu. Akajikuta akipokea kipigo kila dakika ilivyosogea. Akajipanga upya, lakini hakufanikiwa ila zake. Ukatoka mvumo wa risasi na akajitupa pembeni, kisha kujivuruta kuelekea pahali salama. Mvumo ulipokoma alisimama, akashuhudia gari ya akina Ibra ikiyoyoma kwenda Morogoro. Na yeye alipotizama kule risasi zilipotokea, alimuona Meja Salim Komba kasimama. Kwa haraka akamfikia Meja na hakukawia kujua Meja Salim alikuwa na jeraha mkono wa kushoto. Alihitaji msaada. Akaliendea gari lao lililokuwa limeacha barabara kidogo, akamweka ndani na wakageuza kurudi Dar, huku akipiga simu kwa Sajini Mina pamoja na Afsa kuomba msaada wa dharura. Sajini Mina na Afsa walikuwa katikati ya barabara huku akijaribu kuwahi walikoelekezwa kufika ili kutoa msaada. Haikuwa tabu, maana usiku mnene palikuwa hapana magari mengi njiani, na kazi yao ilikuwa ni moja tu, kuongeza kasi ya mwendo wa gari kila ilipobidi. Wakati wakikaribia mto Ruvuma kwa mbele, wakaona gari dogo likija kwa kasi. Sajini Mina akanyanyua simu na kupiga kwa Zedi. Punde akapokelewa na akasikiliza kidogo, kisha akajishusha chini na kumwambia Afsa aliyekuwa dereva, punguza mwendo, ndo wenyewe. Afsa akapunguza mwendo huku akiruhusu gari lao litoe ishara kwa gari inayokuja mbele ipate kusimama, huku wao nao wakisimama kando ya barabara. Zedi ndiye aliyekuwa wa kwanza kushuka, na mara hii akaomba amsaidie kuweka viti vya nyuma katika mkao unaotakiwa ili aweze kumlaza Meja Salim Komba aliyekuwa hoi kwa kuvuja damu nyingi kwenye jeraha lake. Haraka akapakiwa kwenye gari la akina Afsa, huku Zedi akiingia ndani yake na kuacha sauti yake nje ikimfikia Sajini Mina aliyekuwa kasimama, ikimuomba aendeshe gari la Meja Salim Komba. Hilo likatekelezeka. Kwa kutumia vifaa vichache vya kitabibu vilivyokuwa ndani ya gari lile, Afsa na Zedi walifanikiwa kumweka sawa japo kidogo Meja Salim Komba, na akarudi katika hali yake ya kawaida japo si sana, na tayari walikuwa wanaingia Mbezi mwisho yalipo makazi ya Afsa. Geti ilifunguliwa na gari mbili zikazama ndani. Haraka akasaidiana kumshusha Meja Salim na kumuingiza ndani, kisha akampeleka kwenye chumba kidogo kilichokuwa kama zahanati ndogo, japo kulikuwa na vifaa vya kisasa kabisa. Na huko Zedi akajitoa damu na ikatumika kumuongezea Meja Salim Komba. Dipaklipa alijitahidi kila namna kutafuta makazi ya Sajini Mina na hakufanikiwa hata kidogo. Hakunusa hata harufu hakufanikiwa hata kunusa harufu tu au kuhisi japo yuko wapi. Kitu ambacho hakujua ni kuwa Sajini Mina alikuwa ni miongoni mwa askari tegemezi kutoka kitengo maalum ndani ya Ikulu, na makazi yake yalikuwa ndani ya Ikulu. Na kipindi hiki alitoka nje ni baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kazuzu Manumbu aliona kwa tofauti katika majeshi yake na akihitaji taarifa ili ajue pa kuanzia. Dipakripa akaona isiwe tabu, akanyanyua simu na kumpigia Zegera akimpasha habari ya kukosa kupata makazi ya Mina. Tumeambiwa turudi kambini tukapumzike, Dipakripa aliwaambia wenzake. Wakati Dipakripa akienda kulala, huku kwa kina Zedi tayari walikuwa wameweka taarifa za makomando waliopo Kongo mezani wakijaribu kuzipembua. Wanataka msaada pia, lakini sioni njia ya kuwasaidia vijana hawa. Kwani wako wangapi? Aliuliza Afsa. Wapo watatu, lakini walioko huru ni wawili na mmoja yuko mateka kwenye kambi ya AGFT, alisema Zedi. Shida sio kuwafuata, shida ni namna gani tutawasiliana nao tena ili tujue tunawapataje, alisema Sajini Mina. Tutawafuata vipi kwa mfano? Aliuliza Zedi. Nitawasiliana na rais, tutapata usafiri, alijibu Sajini Mina.
Zedi alimtazama kisha pasipo kusema neno akanyanyuka na kuelekea chumbani. Huku sebleni wakabaki Afsa na Mina, nao wakatazamana, kisha Afsa akasimama na kumwelekeza chumba cha kulala Sajini Mina, huku yeye akienda chumba alichoingia Zedi. Ulikuwa ni wakati wa mapumziko baada ya hekaheka za siku nzima. Asubuhi ilikuwa tulivu ndani ya jiji ya Dar es Salaam. Kila mtu alikuwa na shughuli zake ili kuhakikisha mambo yanamwendea sawa. Ibrabaya alikuwa kainama akiwa amezama kwenye tafakuri nzito, huku pembeni kukiwa na watu zaidi ya 10 wakiwatizama. Miongoni mwao watu wao alikuwepo Zegera akiwa anamtizama Ibrabaya alivyogwaya baada ya kukosa kufanikisha kile walichokipanga ndani ya muda sahihi. Zegera aliwatizama wote mule chumbani akijaribu kufikiri ni kipi anaweza kufanya ili mpango tikisa uweze kuwa imara zaidi. Akiwa vile vile kakaa, alimgeukia Dipa Kripa kisha akasema, tunawezaje kufeli kizembe hivi? Ikawa zamu ya Ibrabaya kumtazama Zegera, kisha ni kama asiyetaka akasema kwa upole kabisa, hatujashindwa, ila kwa kuwa bado hatujataka kutumia akili zaidi na tunatumia nguvu nyingi bila sababu za msingi, lakini pia hesabu zetu hazipo sahihi. Zedi anazidi kutuzidi. Kumbuka na sasa tumeshaharibu kabisa. Meja Salim Komba ameshajua kinachoendelea. Ikawa zamu ya Dipa Kripa kusema, hatujashindwa, ila naona tujaribu kuweka mambo sawa kwanza. Ili tufanikiwe yatupasa kumziba mdomo Meja Salim Komba. Na hakumalizia kauli yake, tayari Zegera alishasimama na akatoa tabasamu la ushindi. Ni kama alikumbuka kitu na akarudi kuwatizama vijana wote waliokuwa nao wakati huo na kusema kwa sauti iliyotia matumaini, yatupasa tufanye jambo litakalowaacha midomo wazi Meja Salim. Nitasema na mkurugenzi wa gazeti la Sote Media ili angalau wajue atawezaje kuyapamba magazeti yake hapo kesho. Hakuna mtu ambaye atakataa kuwa Meja Salim Komba kumuua Kapteni Shayo. Ikawa zamu ya Ibrabaya kuwatazama watu wote mle ndani, kisha akahamishia macho yake kwa Zegera na kwa upole kama mtu aliye katika hatari ya kifo akasema, nadhani njia rahisi ya kumrudisha nyuma yeye na kundi lake. Na hakumaliza kauli yake, simu yake ikaanza kuita. Akawatizama wenzie na akapokea bila kusema neno. Akawa anasikiliza maelezo kutoka upande wa pili. Baada ya dakika chache za kusikiliza simu yake, akashusha ile simu kutoka sikioni kwake na akatizama wenzie waliokuwa wakimtazama katika namna ya kuuliza yaliyosemwa na mpiga simu. Wiki ijayo tunapokea wafadhili kutoka Kongo, lakini pia tumeomba tufanye jitihada za kumzuia Zedi na pia ulinzi uwekwe sawa, maana wanakuja na sumu ya kumaliza fitina ya mpango tikisa. Alimaliza kuzungumza Ibrabaya na baada ya hapo yakaanza mazungumzo ya kuweka sawa mpango huo wa kuwazima kina Zedi. Ila ni kwa kuwa hawakujua yajayo, na laiti wangelijua basi kila jambo walipangalo wangelihairisha kuanzia siku hiyo. Zedi alikuwa wa kwanza kuamka, akatizama pembeni akamwona bado Afsa akiwa kalala, na kitu pekee mwilini mwake kilikuwa ni shuka lililokuwa limekatisha kiunoni mwake, huku kifuani mwake kukiwa wazi kabisa. Zedi alimtazama kwa matamanio mpenzi wake yule, ila akajiambia nafsini mwake haukuwa muda sahihi wa yeye kufanya kile akiwazacho. Akasimama kisha akavaa nguo bila kuoga, akatoka na kwenda chumba cha pili alipokuwa amehifadhiwa Meja Salim Komba. Akafungua mlango na hapo akaliona tabasamu kwa mbali kutoka kwa Meja Salim Komba aliyekuwa anajaribu kujiinua kutoka kitandani. Inaonekana wazi alipitia mateso makubwa ya maumivu ya jeraha la risasi. Habari yako chief, alianza kumsabahi Zedi. Afadhali leo kuliko jana, kijana wangu. Yule mshenzi angeniua jana, alijibu Meja Salim. Walitazamana kisha Zedi akamsogelea Meja na kumsaidia kumuinua kutoka kitandani alipokuwa amelala. Na alipokwisha kumkalisha wakasikia miguu ikijongea kuja kule chumbani. Alikuwa ni Sajini Mina. Akawasabahi wote kisha akaomba kujua kinachoendelea.
Ila kabla yoyote kuzungumza, aliingia Afsa akiwa amevaa taulo pekee na mswaki ukiwa mdomoni, na hakusema kitu, akakaa karibu na aliposimama Sajini Mina. Wamejipanga wale watu, lakini tuseme kuhusu wao. Hebu tumfikirie kwanza huyu waziri wa michezo. Na kwa taarifa zilizopo leo anaingia kutokea huko Kongo, japo wengi wanajua alikuwa ziara ya kikazi nchini Burundi. Alizungumza Zedi. Naona ujaribu kumweka kitimoto ili aseme kinachoendelea, na kikubwa tupate kile anachokihifadhi ndani kwake, maana naamini atakuwa na taarifa muhimu sana kwetu huyu mtu. Alizungumza Meja Salim Komba. Kwa pamoja waliafiki lile wazo na wakapanga kufanya hujuma ili wafanikiwe katika mpango wao wa kumteka waziri awape kile alichokihitaji kamanda wao. Naam, karibu Simulizi Club. Usiache kushare, kusubscribe, kulike na kucomment. 0743217523 ndio nambari ambayo unaweza kuwasiliana nasi, na kama utahitaji kuwa mwanafamilia wa group la WhatsApp basi unaweza kuwasiliana hiyo namba tukakuunga katika kilabu cha Simulizi. Waligawa majukumu na Afsa alipangwa kuongozana na Sajini Mina ili kwenda nyumbani kwa waziri wa afya kuwahoji ndugu wa waziri na wajue kile kilichokuwa kinaendelea wakati wa uhai wake. Lakini pia walikuwa na jukumu la kufika ofisini kwa waziri wa viwanda ili angalau awaambie kwa nini yeye alikuwa anawindwa ili auawe. Zedi yeye alipangiwa kuwepo uwanja wa ndege kumsubiri mwanaharamu wa kisiasa waziri wa afya Bwana Muruga Wesa. Meja Salim Komba aliachwa nyumbani kwa ajili ya kupata taarifa kutoka kwa yeyote kati yao au hata taarifa kutoka kwa makomando walioko Kongo, ila ni kwa kuwa hawakujua huko nje tayari kijiji kilikuwa katika mzizimo wa kuwatafuta wauaji sugu wa wanajeshi nchini. Zedi alikuwa anatoka nyumbani kwa Afsa akiwa na gari ndogo inalomilikiwa na mpenzi wake huyo. Ni wakati akichomoza nje alipoona kibanda cha magazeti pembeni, akaamua kwenda kupaki gari pembeni eneo lile, kisha akashuka na kupiga hatua kufikia kilipo kibanda kile cha magazeti. Ukurasa wa mbele wa gazeti la Sote Media lilipambwa na picha mbili za wauaji wa Kapteni Shayo. Wauaji wale hawakuwa na pingamizi asiwajue, alikuwa ni yeye na Meja Salim Komba. Swali lilibaki ni kwa nini Mina hajawekwa kwenye orodha ile? Jibu likaja kuwa yeye ni mtu kutoka Ikulu na aliyeweka jambo lile anawafahamu wote nje ndani. Akatabasamu wala hakuhangaika kununua, akajijongea kwenye gari na kupanda gari lake na kutokomea, huku akiwa na mawazo lukuki juu ya sakata hilo lililo mbele yao. Na wakati akiwa na mawazo hayo, akapata wazo la kwenda nyumbani kwa waziri wa michezo, huku akijaribu kuvuta muda wakati atakaokuwa kafika uwanjani. Hadi karibu na makazi ya waziri yule, makazi yake yalikuwa kwenye maeneo ya watu wanaojiweza na makazi haya yalikuwa Masaki. Akayapita huku akijaribu kuyasoma maeneo yale na ulinzi wake. Akaona kutumia njia za panya hatofanikiwa kuingia ndani. Alihitajika akili ya ziada ili afanikiwe kuingia ndani pale. Akapaki gari lake hatua kadhaa kutoka mlangoni kwa waziri. Taratibu kabisa akafika hadi getini na kutumia kengele kuwajulisha kwa ndani kuwa kuna mtu yuko nje. Akawasubiri kidogo kwa dakika kadhaa, punde akasikia hatua za mtu zikija na haraka zikafungua. Hakukawia kujua kwamba ni askari kwenye mwenye dhamana ya kuweka ulinzi nyumbani kwa waziri yule. Mlango ukafunguliwa na akatoka askari polisi akiwa ndani ya sare zake safi kabisa, huku mikononi akiwa ameshikilia SMG. Akamtazama Zedi kisha akamuuliza shida yake. Zedi hakumjibu, ila akatoa kitambulisho feki na kumuonyesha askari yule. Na kwa uongo wa kubuni akasema amemfuata mtoto wa waziri ili ampeleke kwenye fukwe za bahari. Hilo likakubaliwa na bila pingamizi Zedi akazama ndani. Alikaribishwa ndani na mwanamama wa makamu aliyekuwa amejiachia kwenye sofa ndani ya sebule ile ya kuvutia. Zedi akamtazama mama yule akijaribu kuvuta fikra za namna ya kumwanza mwanamke yule alionekana na dharau na kiburi cha madaraka ya mumewe, na hatimaye Zedi akaamua kuvunja ukimya. Ukimya ule ulikuwa umejiweka ndani ya sebule ile. Nimeagizwa kumchukua binti yenu nimsindikize ufukweni.
Kusikia hivyo mama yule akanyanyuka kisha akaanza kumlaumu ya kuwa mwanae tangu asubuhi alikuwa akilia na alitaka kwenda huko ufukweni, lakini mjomba wake ameshampeleka na akaenda mbali kwa kusema kwamba kama Zedi ametumwa basi aende kuwapa ulinzi huko Koko alikoelekea. Zedi akaanza kupiga hesabu zake ili afanikiwe kubaki pale ndani. Wakati akijifikiria, mara yule mwanamke akasimama na kumwambia Zedi kuwa amsubiri na yeye ajiandae waelekee huko huko. Hata yeye anatamani kufika fukweni na hayuko yuko mpweke tangu mume wake aende ziarani. Zedi akaona hiyo ndio nafasi pekee ya kutumia ujuzi wake wote kufanya ajuacho ndani pale. Kwa alivyomtizama mwanamke yule alijua kabisa lazima angelienda kuoga na huko angetumia si chini ya dakika 5. Hizo zilimtosha kabisa kufanya kile akitakacho. Akasimama na kukiendea chumba cha mwanamke yule kisha akausukuma mlango uliokuwa umeachwa wazi. Akaingia ndani na kwa hatua za kunyata kabisa na kwa haraka akakitupia macho chumba kile. Akaona kimepambwa vizuri na kinanukia pesa. Mbali na kitanda chikuwa cha gharama kilichokuwa mle ndani, lakini pia kulikuwa na kabati kubwa la nguo na seti moja ya sofa za kukalia. Pia kulikuwa na TV pamoja na redio kubwa ya Sony. Akapiga hatua na kulifikia kabati la nguo, na juu ya kabati lile kulikuwa na begi dogo au kwa lugha nyepesi wengi huita briefcase. Akalifikia na kulitwaa kisha kwa haraka akataka kulifungua, lakini akakutana na ugumu kidogo, maana ilihitajika kulifungua kwa namba. Akagwaya kidogo, akaachana nalo na kukimbilia kwenye faili chache zilizokuwa chini ya meza ya kuwekea TV. Akazipekua haraka haraka nako hakuona kinachomfaa. Akarudi tena kwenye kabati lile akalifungua, akaishia tu kuona nguo nyingi zilizopangwa katika mtindo wa kuvutia. Akaachana nalo na macho yake akayatupia chini alipoliacha lile begi la kuhifadhia nyaraka. Akageuka ili aliendee begi lile na hapo akajikuta hayuko peke yake ndani ya chumba kile. Naam. Ulikuwa nami LeylatMboya kutokea hapa Simulizi Club nikikuletea riwaya hii ya kikosi cha pili.